GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Vipi mtazamaji wa Global TV Online, na hii ni Global Exclusive ambapo leo tupo exclusive kwa kweli. Nipo na Pacha wa Diamond ambaye sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni mtu ambaye anafanana sana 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 na mwanamuziki kutoka Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa leo tutasikia kutoka kwake, yani imekuwaje hiyo safari nzima ya kutoka nyumbani kwao mpaka Dar es Salaam, na anaichukuliaje ni swala la watu kumfananisha na Diamond. Mambo vipi?
Fresh
Uko poa kabisa.
sana, namshukuru Mungu.
Ukiachana na ile jina ambalo watu wengi sana wanakujua nalo kwenye mitandao ya kijamii, Pacha Diamond, jina lako halisi ni nani?
Jina yangu halisi mimi naitwa Ismail Thabiti.
Ismail Thabit.
Ndio jina langu.
Nyumbani kabisa ni wapi?
Mimi nyumbani Kigoma, Kigoma Ujiji, hapo ndo nyumbani kabisa yani.
Kwa jinsi ambavyo unafanana na Diamond Platnumz na umesema kwamba umetokea Kigoma ambapo pia na yeye ndio umetokea huko huko Ujiji, haudhani labda inawezekana nyinyi ni kama ni ndugu au umetokea familia moja kiasi fulani hivi?
Sidhani sababu katika watu ambao walikuwa wakinifananisha na Mondi sana tu baadhi ya mikoa mbalimbali, mpaka nikawa nafikiria labda inawezekana kuwa ndugu yangu, nijaribu kwanza kumuuliza mama, maana mamangu nampenda na mheshimu, lakini niliamua kufanya hivyo sababu niona kama ni inakuwa kama kero vile kila sehemu, huyu kama Mondi si ndugu yake pacha yake hivyo. Nikamuuliza mama, hivi kuna issue gani labda kati ya mimi na Mondi, kuna issue gani hapa katikati? Maana sielewi. Kila sehemu nitakayotembea mimi mikoani wapi, watu wakinifananisha na Mondi inakuwaje? Mwanangu, sio wewe peke yako kuhusu ile swala ya kufananisha na Mondi. Mimi mwenyewe mama yako kuna sehemu gani natembea, watu wakiniambia bana, huyo mtoto usimrudishe kwa baba yake, mbona mng'ang'ania mtoto wa watu, mpeleke kwa babake Nasibu, wakati kakake ana hela na maisha, mpeleke. Mama akawajibu hapana, huyu ni mwanangu, nimemzaa mimi na baba yake namjua mimi hivyo.
Baba bado yupo hai?
Baba bahati mbaya na nzuri, sasa hivi marehemu, nipo na mama tu.
Mama yako analichukuliaje au analipokeaje?
Sasa hivi ashachukulia kawaida, maana na yeye kasumbuliwa sana na watu, yani wakimuuliza hapa na pale si nini. Lakini na yeye anachukulia kawaida, maana mimi aliniambia bana, kila mtu akikufananisha na mtu ambaye ni labda superstar, hata kama sio superstar, lakini wakizoea sana, ukiwa unawabishia ataona kama vile korofi, lakini wakubalie hivyo, yani tunafanana, lakini hamna ndugu wote hivyo.
Safari ya kutoka Kigoma Ujiji mpaka Dar es Salaam ilikuwaje na nini kilikusukuma hasa kuja Dar es Salaam?
So jua mwanangu, ukisha kuwa na miaka fulani hivi kidogo, ukiangalia hata kwenu maisha kidogo inacheza, afu una familia, lazima uende mbele kutafuta riziki. Ndio maana nimekuja Dar kutafuta riziki. Nishatembea baadhi ya mikoa, lakini nimefikia Dar kutafuta riziki.
Kwa Dar es Salaam unafanya shughuli gani sasa hivi?
Shughuli yangu mimi, kazi naifanya, nafanya kazi ya beautician, nafanya kazi ya kuremba tu madada, ila kuna kazi ambayo nimefikiria nataka nianzishe.
Ambayo ni burudani, inaweza kuwa ni muziki.
Hapana, sio mziki, lakini ni comedy magic, na nilikuwa nataka labda katika baadhi ya watu ambao wananifuatilia na kuniangalia, nilikuwa nataka watu ambao tutaungana tufanye kitu ya comedy magic.
Kwa nini comedy?
Sababu comedy ni kitu ambacho mziki, kuna watu wengi hata ambao wananifananisha na Mondi wanataka niimbe, ama naimba sio nini, ila kuimba sio kipaji changu. Nikitaka hicho kitu nitakiweza, lakini sio kipaji changu. Mimi kipaji changu nachokijua, nachokiona, comedy nitaweza, sababu wakati nilikuwa mdogo kuna vitu baadhi nilikuwa nikivifanya watu wanafurahi, wanacheka hivyo. Na imani hicho kitu nitakifanya na kitaka sawa.
Kuanzia ameanza kufananishwa na Diamond Platnumz, umekuwa on trending, watu wamekuwa wakizungumzia, wamefanya interviews. Kuna manufaa yoyote ambayo umeyapata, labda deals mbalimbali, ubalozi au kitu kama hicho? Kuna manufaa yoyote ambayo umeyapata kutokana na kufananishwa tu na Diamond?
Ndiyo manufaa nayapata sana tu, namshukuru Mungu. Kwanza nilivyoitwa kwanza kushirikiana kuimba labda na Harmonize, msanii mkubwa, alinishirikisha kwenye nyimbo yake, japokuwa sikujua kama atanishirikisha kuhusu mambo fulani, lakini tuliimba naye na kuna vitu vingi tu, hata kuna madili mbalimbali, kuna watu wananipigia simu ambao wanataka labda kwenye nyimbo zao nami niwemo. Kuna watu wananipigia simu mikoani, niende labda tufanye kitu fulani hivyo. Lakini kuna watu wengine mpaka wananiambia sasa hivi huyu jamaa anadharau, tukaanza kufanyishwa na Mondi, watu wanamfahamu anadharau, tukimpigia simu apokee mara nini. Wajikuta wakati mwingine niko busy na kazi yangu, kama ile nikwambia beautician, nakuwa na remba dada ambao labda atakufanya sherehe au harusi. Kwa hiyo simu nakuwa sipokei, watu wanaona dharau, sio dharau hivyo.
Ilo unalichukulia?
Mimi nachukulia kawaida tu.
Sawa. Sasa tukizungumzia hiyo ngoma ya Harmonize ambayo amekushirikisha kwenye video, umekuwa kwenye video kuanzia kwenye dakika ya kwanza pale umeonekana. Ile swala kidogo kwenye mitandao ya kijamii limeleta utata, kama kile kijembe hivi alimtupia Diamond, na kwa sababu wewe umefanana na Diamond na wewe kuwepo kwenye ile video, yani ikawa kama ni tiki kabisa tayari. Wewe ulikuwa unajua kwamba unaenda kushoot hiyo video na Harmonize?
Mimi sikujua kama naenda kushuti na Diamond, hapana. Maana kuna jamaa ndo alinitafuta, sijui anafanya kazi na Harmonize, alinitafuta akanipigia simu, anakuaje bana? Mimi ni manager na manage watu waimba muziki. Kwa hiyo nilikuwa na shida na mfanya muziki, lakini kama wewe hauimbi hata kwenye nyimbo yako yangu nitakuweka tu hivyo uonekane. Nikasema nyimbo sawa, ila alinitafuta sana mpaka yani kunipata mimi ni shida, sababu kazi yangu mimi ndio inanibana. Mimi nilikuwa kwenye kazi ni kazi, sikaji ovyo ovyo. Alinitafuta sana sana, lakini kama siku moja nikamsikilize anataka kuongea kitu gani, ndio nikaenda.
Baada ya kushoot hiyo video na kuona mapokezi ya watu, mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Harmonize wanavyokuwa wanajibizana, uliweza kumtafuta labda Diamond ama Harmonize kumwambia, au huyo mtu aliyekutafuta manager kumwambia kwamba hebu weka statement kwenye public kwamba mimi sikufanya hii ni swala kwa makusudio ya kumuumiza Diamond au kuharibu brand ya Diamond. Umefanya chochote kile kusolve this issue?
Sijafanya chochote, maana mimi sijakusudia kufanya kibaya chochote, na mimi sijafanya kibaya chochote, maana mimi nilishirikishwa kama msanii mwingine anaweza kushirikisha mtu. Walishirikisha mimi, nilienda pale kimakubaliano bana, kuna hela kadhaa na management yangu ikaniruhusu kufanya hicho kitu, nikafanya. Mimi siwezi, ndio
Upo chini ya management? Management gani?
haipo tu, lakini siwezi kuongelea wala kutaja jina, ni ya kwangu mimi naijua.
Kwa management ikakubali uende ukafanye kazi na Harmonize.
Haijakubali kufanya kazi na Harmonize, ilijua labda huko ni jamaa kaniita kufanya kitu hivyo, hatukujua kama ni Harmonize, lakini ilivyofika pale Harmonize akaja akatua pale, tukaongea naye, wewe inakuaje shwari bana, mimi ndo nimekuita. Harmonize akaniambia mimi ndo nimekuita, sijakusudia kufanya kibaya chochote kuhusu Mondi wala nini, nataka tu kwenye video yangu uonekane. Sasa nikaona basi huyu jamaa tuchelewana na hela, tufanye hivyo.
Hajawahi kukutafuta Diamond labda kwa njia yoyote ile kuambia kwamba bana ulichokifanya dogo sio poa?
Hajawahi kunitafuta chochote wala nini,
Hata kutumia watu labda?
hajawahi hata kutumia mtu kuniambia chochote wala nini, hapana.
Sasa hiyo hali hiyo inakuweka kwenye position gani? Kwamba imeshatokea sawa, haujakusudia, lakini unaona kabisa kwamba labda kuna brand ambayo pengine imeharibika. Unajua Diamond na Harmonize walikuwa like kaka na kaka, lakini sasa hivi Konde Gang ana Konde Gang, Diamond ana Wasafi, na ni lebo mbili ambazo zinashindana, ziko kwenye ushindani mkubwa. Brand ya WCB ni kama umeitumika fulani hivi kuichafua. Don't you think kwamba unahitaji kufanya chochote juu ya hilo?
Mimi sijachafua chochote wala nini, hapana. Mimi nienda ni kibiashara, mtu yoyote anaweza kuitwa kibiashara kufanya kazi anafanya. Mimi sina chochote nimechafua wala sina bana mtu, sina mambo na mtu yoyote. Mimi nienda kikazi basi, hata mtu yoyote akiniita kikazi nitaenda kufanya, yoyote yule nitaenda kufanya.
Ikirudia tena Harmonize anakutaka kufanya naye kazi, unaenda?
Meneja yangu akiniruhusu naenda, ndio.
Sababu management yangu mimi nasikiliza anachoniambia, akisema nifanye kitu fulani nafanya hivyo.
Okay, sawa, na kushukuru sana kwa time yako, lakini before niende, hebu ongea na Watanzania hapa kidogo, uambie kuhusu the song, kuhusu wimbo wa Harmonize, lakini pia kuhusu ama masuala yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Hayo maneno katika ninavyosikia watu, comment za watu mara nini eti mimi nimemsaliti Mondi, nimefanyaje sababu mimi nafananishwa na Mondi. Hapana, mimi sijamsaliti Mondi wala nini. Na watu ambao wananipenda wananiangalia wote nawapenda na wakubali. Mimi sina mambo na mtu au sijui nimefanya hivi kwa ajili ya hivi. Hapana, mimi nienda ni kibiashara, kufanya kazi tu, maelewano basi hivyo.
Kwa hiyo haujutii kufanya kazi na Harmonize?
Na yoyote yule akiniita kufanya naye kazi, mimi nitafanya naye kazi.
Yani no, yani hiyo kazi ya Harmonize ulioifanya ambayo sasa hivi ina trend sana na ambayo imekuza sana pia jina lako, haujutii chochote?
Sijafurahi au nimejutia wala nini, vyote viko sawa tu, sababu ni kazi kama biashara, nilienda kufanya kazi hivyo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.